Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama kengele. JEP Online TV yetu sote.
Habari gani wapenzi watazamaji? Leo tumepata fursa ya kumtembelea ndugu yetu, lakini kabla ya yote tutakwenda kusema kwamba tunashukuru kwa sababu umechukua muda wako kuikala pamoja nasi, na hii ni screen ya JEP Online TV. Na leo tumepata neema ya kumtembelea kiongozi kati ya viongozi, na tumemfuata ofisini kwake ili tupige naye mastori, atupatie vitu ambavyo tuko na dugudugu navyo. Kwanza tutakwenda kujitambulisha kwa majina, pia tutakwenda kumkaribisha. Unasemaje ndugu yangu?
Niko sawa kaka.
Salama kabisa.
Nashukuru Mungu nipo sawa kabisa.
Sisi tumepata fursa kuja kutembelea kwenye ofisi yako ili tuulize maswali kulingana na dugudugu ambazo tuko nazo, na tunakuja kuuliza kuhusiana na vitu vya soka ambavyo vinaendelea hapa kwetu Kansas City, Missouri. Kwanza tungependa kujua wewe ni msimamizi wa kundi gani la wachezaji hapa Missouri, kwa sababu tulipanga kipindi ila tulikuwa tukupati, lakini leo tumeona tukufate ofisini kwako moja kwa moja. Ndio tungependa kujua kwanza majina yako kwanza rasmi kwanza.
Kwa majina naitwa King Villa. Jina maarufu ananifahamu kwa Villa, lakini kwa majina ambayo anazimzaliwa baba yangu mama yangu naitwa Moses Lulinda.
Moses Lulinda. Nimesikia jina la King Villa, ina maana wewe ndo balozi mkuu wa King Villa TV?
Ya, mimi ndo balozi na mimi ndo CEO wa King Villa TV.
Jamani, tumepata fursa kukutana na balozi wa King Villa TV. Na leo tuko na mastori kama gisi tulivyosema, tutamuuliza maswali baadhi kulingana na soka. Na nafikiri ni mmoja kati ya viongozi wa timu ya Leopard. Na tungependa tuambie kwamba yeye pale kwenye timu ya Leopard anasimama kwenye position gani?
Kwenye timu ya Leopard pale nina nafasi mbili ambazo nazifanya. Mimi ni kiongozi mkuu wa timu ya Leopard kama mwanzilishi. Mimi tena ni msemaji mkuu wa timu ya Leopard.
Msemaji mkuu wa timu ya Leopard. Lakini tuna maswali ambayo tungependa kukuuliza kulingana na timu ya Leopard kuhusiana na, kwanza tutaanza na mwaka jana au season ambazo zilipita hapo mwaka jana. Hatujui kama unaweza kutuambia aje zile game ambazo zilichezeka, kuna baadhi ambazo zilikuwa na ushindi na ambazo zilikuwa zina ushindi. Hatujui kama unaweza kutuambia mwaka jana mlikuwa na performance ya aje na changamoto zilikuwa zipi hadi kumpoteza hadi kocha kwanza kwa muda mfupi, na vipi amesharudi, vitu kama hivi.
Sawa, nimeshukuru kwa wajibu hiyo, kwa swali hiyo ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu mwaka jana kweli timu ya Leopard tumefanya vizuri sana. Kwa timu best tano kitaja ambazo zimefanya vizuri, si tupo na tuweza kuwa namba wa kwanza wa pili, hatuwezi kuhakikisha hapo. Tumefanya kazi kubwa sana na tumepambana na tulipambana wakati mgumu ambapo hatukuwa tuna kocha. Kocha alituacha katika kipindi tunaenda kuingia ligi inataka kuanza. Mechi yetu ya kwanza tumekutana na hao watopolo wenzetu hao Fimbo na Fimbo. Hao ni watopolo wenzetu Fimbo na Fimbo. Tukakutana nao mechi ya kwanza na ndo kocha alituacha, lakini mimi ndo nilikuwa najua tu kwa sababu kocha alinifuata akaniambia, nilisikia uoga kutangazia wachezaji wote kwamba mimi sitakuwa na nyenye kwa kipindi kadhaa, na nikawa nikufuate wewe kama kiongozi ukae chini waambie wachezaji. Mimi mwenyewe nilipata taarifa ya kocha jana usiku, wabaki siku moja tukacheze game sisi na wao watopolo wenzetu. Sasa nilisema ndio na sikutaka kutangazia hata watu wengine, lakini katika siku ambapo tuko katika kambi yetu tunajiandaa na mechi, wachezaji ndio wakaanza, tujamuona kocha kwa wapi, lakini niliita wachezaji nikamwambia sikilizeni, tuko katika hali ngumu sasa hivi. Hatuna kocha kwa muda mfupi. Kocha ametoka ameenda kikazi na aliitwa ghafla, hakuwa tarajia, na alisafiri leo jana usiku. Kwa hiyo tupo katika hali ngumu na hatutaki kufikiria kitu kama hicho. Tufikirie kwanza mchezo ambao tunaenda kucheza, tukisharudi ndio kucheza, tukae chini sasa tuweze kufanya. Lakini kwa sasa hivi kila mtu akili yake iwe katika kubezi mechi, kwa sababu mechi ambayo tunaenda kucheza tunahitaji kupata ushindi wa alama 3. Na nimemshukuru Mungu, wachezaji hawakupaniki sana, walinisikiliza na wakakubaliana na hali yenyewe, na tukaenda kucheza mpira na walifocus na kitu ambacho niliwaambia, na bahati nzuri tukapata ushindi, japokuwa hatukuchukua ubingwa, lakini ule ushindi ambao tulipata ni ubingwa mkubwa sana kwetu. Ndio.
Ni ugumu upi ambao uliupata kuchukua posta mbili, kuchukua posta yako kutumikisha kwenye posta yako na posta ya kocha, na ukiangalia kundi ilikuwa kwenye hiyo taharuki ya kiongozi hayupo, ule ugumu ambao uliupata ni upi?
Niliamua kumchagua mtu kuwa kocha wa mpito, kocha wa muda, na alikuwa mchezaji. Nikasema simamia kuwa kocha wa muda kwa kipindi hichi ambacho kocha yupo. And then kocha atakaporudi atakuja kuwa katika nafasi yake. Kwa hiyo nisimamisha mtu kama vile mchezaji, kaambia bana wewe simamia timu, mimi na wewe simamia timu, tutasaidiana makapteni, hata baadhi ya wachezaji wengine ili kusimamisha, ili kuendesha timu kwa kipindi hichi ambacho kocha yupo.
Okay, na tunafikiri tumeingia msimu mpya wa mechi nafikiri zinataka kuanza, na hatujui kama kiongozi mkuu wa timu ya Leopard umejipangaje? Kwanza tuanze kwanza na hapo, umejipangaje? Alafu nitakuwa na maswali mengine.
Sawa, mwaka huu mimi nilipanga vizuri. Mwaka huu upo tofauti na mwaka ambao ulipita. Mwaka huu na hakika nitafanya vitu vikubwa tena sana kuliko mwakani uliopita, kwa sababu mwaka huu mambo ni mengi. Nimeshukuru Mungu kitu kimeenda sawa na kocha amerudi na tupo naye na sasa hivi anaendelea mazoezi ya kuwapa wachezaji wangu mazoezi. Mwaka huu timu yoyote ambayo tukutana na mimi haina bahati.
Na bahati
Hiyo mwaka huu ni timu yoyote ambayo tukutana na mimi haina bahati, kwa sababu mwaka huu nipo vibaya sana.
Vipi wapinzani nao? Mbona sielewi hapo? Mbona kama una
Wapinzani hao watopolo sitaki kuongelea sana, lakini hao watu mimi na mpira nawajua. Mimi nikisema tu kwenye mpira, kwenye hii zone yetu au kwetu, hakuna timu ambayo ni bora kuliko timu yangu kwa kila kitu, kuanzia wachezaji wazuri, kucheza vizuri, na yani kila kitu tunawazidi.
Lakini tunaona wachezaji wako takriban kama 6 hivi wanahama. Wanahama. Tujui utatuambiaje, ni ule ubora au wanafuata ubora wengine kule?
Swali nzuri ambalo umeniuliza, na nitamani sana nipate nafasi ya kuniuliza hiyo swali ili nitatue vizuri. Unajua ndio mimi peke yangu sikukuwa na taarifa mchezaji wangu wote ile kwamba amehama kwenda kwenye timu nyingine. Niliona maposti na baadhi wengine wachezaji kuniambia kiongozi vipi vipi vipi, lakini kwa wachezaji wote ambao wameenda hakuna mchezaji ambaye alifika kwenye ofisi yangu hii kuniambia bana kiongozi mimi 1 2 3.
Ina maana wamejiamulia tu, wamechukua wachezaji.
Ndio wachezaji wamejiamulia, wamekwenda. Na hiyo acha niongee kitu hapo. Unajua mimi ni mtu ambaye nina plani nyingi sana za kumtengenezea mtu au kumtengenezea mchezaji kuwa na brand kubwa kuliko hao watopolo wenzetu ambao wanakuwa na plani. Unajua mimi kazi yangu, wachezaji wangu wanaweza kanidharau, wanaweza kasema sifa chochote, hata mashabiki nyingine tu, lakini kazi yangu ambayo niko nayo mimi ni kutengenezea mchezaji wangu brand kuwa brand kubwa kutoka kwa mchezaji wangu. Yaani mimi kazi yangu kwamba unatoka katika timu. Unajua sisi, mimi kitu ambacho naunda hii timu, nilianza kutengeneza uzalendo, kuambia wachezaji wangu kwamba mimi siwalipi, au nyinyi wachezaji wenyewe, nyinyi ndio mnalipa timu, nyinyi ndio mnafanya michango inafanyika kwa wachezaji, tunanunua jezi, wafanya nini, lakini mimi siwalipi. Lakini kazi yangu kubwa mimi naekeza nguvu yangu ili kuhamasisha kwa ya bidii ili tufanye kitu kibora. Na kitu kikubwa sisi ni familia, tuweke uzalendo. Uzalendo ndio ambao utakatuma sisi tutoke hapa kwenda hapa. Lakini tukianza kuvunja uzalendo wetu kwa sababu sijui kwa makosa sisi ni familia, tuweze tukapigana, tukakaa chini, tukaelewana, tukafanya hivyo. Ndio kitu ambacho nilitengeneza kwa baadhi ya wachezaji wangu wa timu, na ndio maana kuja au timu yoyote kuja kuchukua mmoja mchezaji kwa timu yangu kumpeleka kwa timu yake ni press kubwa, ni ngumu. Ni ngumu kwa nini? Nimeshampa sumu ya uzalendo katika moyo wake. Unaona? Na nikija kwa wachezaji ambao wametoka kwenye timu yangu kwenda, hao walikuwa wachezaji wangu ambao mimi nimewatengeneza kwa muda mwingi sana na wameifanyia Leopard vitu vingi vizuri kaka. Lakini nilichoumia au nilichoumia mimi wao kujipeleka katika zile timu kwamba nakuja kujiunga katika timu yenu 1 2 3, hiki ndio nilichoumia mimi. Sikutengenezea mchezaji wangu hivyo. Ile timu nitatiga ije kutafuta wewe, kama wewe ni mtu ambaye kuna brand, aje kutafuta, yani kutafute kwa jasho, kwa kuhangaika, kwa kujua thamani yako, wewe ni mchezaji wa aina gani na wewe una perform katika gani gani. Ndio furaha yangu mimi, na napata ripoti kwamba bana hivi kuna baadhi ya viongozi wa ile timu. Ile timu mimi, ukija kucheza timu ya Leopard, Ukija kwamba mimi nakuja kucheza timu, nakuja kucheza katika timu ya Leopard, uje una kipaji. Unaona? Pale Leopard ukija pale unakutana na magogo wa wachezaji wako pale, wanakusubiria wewe. Nahitajika upambane ili upate namba. Sasa kule wale, unajua mchezaji akitoka Leopard akienda katika timu ya Utopolo kule anakuwa titilere. Na huko kwetu alikuwa benchi.
Ina maana huku kwenu ndio kwa matitilere wa kesho ya kule.
Mimi nakwambia ukweli, mchezaji yoyote akitoka Leopard kwenda katika hizi timu zote ziko hapa, Utopolo, kwa hizo zote timu ziko hapa, anaenda kuwa mchezaji bora.
Utopolo hizo Utopolo.
Na huko kwetu sisi alikuwa yupo afadhali, bora, kawaida.
Alikuwa kawaida,
Unaona?
kula na kuelekea.
Lakini kwa kipindi chake pia alikuwa yupo moto. Lakini bencheri wangu mimi, au tuseme mchezaji anaanza hesabu katika timu ya Leopard, akienda kule anakuwa anachukua namba, anakuwa mchezaji mkubwa. Na mchezaji ambaye alikuwa anaanza ndani, yani ile 11, ile kosa ile 11 ya kwangu ya mwanzo ile, atoke katika timu ya Leopard aende katika hizo timu, kwenda kuwa rahisi. Ni mchezaji ambaye analelewa.
Hiyo timu ya Utopolo hatujui jina. Timu gani ya Utopolo ambayo unaizungumzia?
Timu ya Utopolo ambayo anazungumzia ni hao nani? Hao sijui wanajiita kama ndo fimbo na fimbo, kama ndo wanani.
Ina maana hata jina hujui.
Mimi sina muda kuwafuatilia. Mimi hata kwa kuwafollow, sisi kuwafollow. Yaani sina hata muda kuwafuatilia. Muda, yani ikae muda nafuatilia timu ya Utopolo ili mimi sio ndugu zangu. Hao sio ndugu zangu mimi. Mimi hawajui mpira.
Mpira wa juu.
Sasa hivi hawajui mpira na hawana wachezaji kuliko mimi. No, na hawajui kutengeneza wachezaji. Uno, so sasa hivi wanataka kuchukulia kama Leopard ni timu ambayo inawakuzia wachezaji.
Na kuenjoy wanakuja kuchukua.
Yaani kwamba tunaunda mchezaji, tunamtengeneza, wao wanakuja kuchukua. Nina ripoti kwenye ofisi yangu ya wachezaji 6 ambao wao wanawatembelea sijui wanaenda katika familia zao, walipia katika marenti za nyumba ili wapate wale watoto wao wanacheza kule. Haya yote mimi nayajua. Unaona, nayajua vizuri. Lakini nawaambia hivi, wana kazi kubwa kuwapata wachezaji hao walioenda hao. Timu yetu hakuna mtu ambaye ameumia kwa wachezaji ambao wametoka wameenda. Japokuwa tulikuwa tunaweza umia kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tushawazoea na wachezaji ambao tumewatoa sehemu fulani kwa fulani fulani. Lakini sasa ambao naweza nikawalaumu sana ni wachezaji wangu wameenda kienyeji. Unaona? Wameenda kienyeji. Wangesubiri wao wawatafute wao. So na ambao wamekuja kulipa taarifa zao kwamba hivi viongozi wao walali. Kuna wachezaji ambao wameshawasumbua mno, na ikifika wakati mtangazaji, kwenye siku nyingine tukifanya kipindi kizuri au tukija kwenye ofisi yangu tena nitawataja na majina yao. Unaona, waache kusumbua wachezaji wangu. Tumeshawapa wachezaji wawili, wametosha. Kwa hiyo waache kusumbua wachezaji wangu, watulie. Tumewapa wachezaji wawili na naomba Mungu kwamba kwenye hii ligi ambayo tutaenda kuianza hapa, hata mechi ya kwanza tukutane nao,
Unawakania kinoma naona.
na wale wachezaji ambao wamewachukua wasiwakoseshe list, wawepo ili tuonyeshe kwamba hii ndo wananchi na huu ndo wananchi.
Waanze.
Atakapopigwa katika ile mechi, akifika kitandani anasema familia nimefanya kazi na mimi nimo, nimefanya vibaya kusaliti. Na unajua kwamba ubaya wa usaliti uko vipi?
Lakini tunajua tuna mambo mengi na una mambo mengi ya kuongea. Na swali nyingine ambayo ninataka niulize ni kama swali ya uzushi kidogo, lakini sio uzushi kwa sababu kitu ambacho kimeonekana. Wenzetu tayari wameshaanza kutambulisha wachezaji na wameingia kwenye hatua hadi ya kutambulisha jezi. Ya, kwanza nataka nijue nyinyi mmejipangaje kutambulisha wachezaji pia na kutambulisha jezi, na vipi jezi yao umeonaje? Nataka tuambie wale ambao wapenzi wa timu ya Leopard wajue, kwa sababu tayari kama Leopard imeshapigwa bao moja ya jezi na tujui viongozi mmesemaje na jezi yao umeonaje. Nasikia watu wengine wanaibeza, sasa sijui kama na wewe utasemaje.
Tuanze kwenye jezi. Tena rudilia. Hii area kwetu tena kuanzia Matopono wa nani, hakuna timu itakuwa na jezi ya samani kama Leopard.
Hakuna nini?
Hakuna timu itakayokuwa na jezi ya samani mpaka atakapokufia timu inakufa au itaendelea kwa miaka ngapi, itakuwa na samani ya jezi ya Leopard. Mimi sidanganyi chochote. Jezi ya Leopard ni jezi ambayo inazidi jezi ya Simba Valere na uwezo kila kitu, na ya Yanga inazidi. Yaani timu nyingi za Afrika ambazo zinaendelea, hata Kongo pia jezi yetu ni ya thamani kuliko. Unaona? Na sisi ndio Leopard ndio wazee wa promotion. Promotion hatujawahi kufeli kwenye promotion zetu. Tukianza jezi yetu kitoka, tukipromote jezi yetu lazima ifunike. Pia tunaongoza kuuza jezi zetu nje ya mastate ni sisi. Kama kibisha walete watu ambao so waje na hoja, waje na watu ambao wamewauzia jezi nje, na sisi tufanye mahesabu. Yaani hakuna jezi ya kwanza kupeleka timu zingine ambazo zipo hatujajua, mashabiki wa timu zingine zinakuja kununua jezi kwa sisi za mashabiki. Hiyo rekodi kuivunja ni ngumu. Unaona? Kwa promotion tunawazidi, kwa kila kitu tunawazidi. Kwa hiyo wao waendelee kutambulisha kila siku zote, wao wadogo ndo wanaanzaga. Kwa sababu ya nini? Wakutanie kwamba hata tuanze tukutanie tunachukua soko au sisi promotion basi. Ma sisi tukija tunafunika. Yaani sisi tukisema leo tuna promote jezi, au tukisema leo tunaanza kutambulisha wachezaji wetu, sisi hatufanyi usajili. Hata niseme kitu kimoja, mwanatangazaji, Leopard ina miaka 9, na katika miaka 9 hatujawahi kufanya usajili wa mchezaji yoyote yule kutoka, kwa sababu mimi kama mimi rais wa timu ya Leopard siwezi kuchukua mchezaji yoyote kwenye timu ya Fimbo na Fimbo hata mmoja. Kwa sababu nini? Nikimchukua ataenda kucheza nafasi gani? Unaona? Sio sehemu imejaa, yani ni la.
Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama ya kengele. JAP Online TV yetu sote.